Lengo la silaha za nyuklia, utengenezaji wake mpaka leo hii ni Manhattan Project. Ni project ya Manhattan. Kila kitu kilianzia pale. Lengo lake kubwa lilikuwa ni kutengeneza silaha ya kwanza ya nyuklia, na mwanzilishi wake alikuwa ni Marekani. Na Marekani ikawa nchi ya kwanza kutengeneza silaha hiyo hatari ya nyuklia kupitia Manhattan Project iliyoanza mwaka 1941. Mchakato ulianza rasmi. Marekani ikafanikiwa kutengeneza silaha ya nyuklia. Mwaka 1945, wakati wa vita ya pili ya dunia, Marekani ikawa nchi ya kwanza kutumia silaha za maangamizi za nyuklia vitani pale ilipopiga bomu la atom nchini Japani. Lakini mchakato huu wa Marekani haukudumu sana. Ni mwaka 1949. Ndani ya mwaka 1949 nchi ya Urusi ikiongoza muungano wa Kisoviet enzi hizo, nao wakafanya jaribio la kwanza la silaha za nyuklia. Hawakuamini. Marekani na washirika wake hawakuamini. Marekani haikuamini, ilidhani Urusi haitaweza kutengeneza silaha hizo za nyuklia hadi labda kwenye miaka 1953 mpaka 1954. Lakini Marekani iliendelea kuongoza kwa umiliki wa silaha za nyuklia, ikaendelea kuwa mbele. Mwaka 1960 Marekani ilikuwa na vichwa vya nyuklia zaidi ya 30,000. Ikaendelea kuongoza mbio za kumiliki silaha za nyuklia mpaka enzi za vita baridi. Wakati wa vita baridi, Marekani ilikuwa na silaha nyingi zaidi za nyuklia kuliko nchi nyingine zote duniani zilizokuwa na uwezo wa kutengeneza silaha hizo kwa pamoja. Hadi wakati huu, tangu mwaka 1945, Marekani ilifanya majaribio 1054 ya mabomu ya atom. Hawakudumu sana Marekani. Marekani hawakudumu sana. Urusi ilianza kutengeneza silaha za nyuklia kwa kasi sana tangu mwaka 1949. Hadi mwishoni mwa mwaka 1980 Urusi ilikuwa na vichwa vya nyuklia 40,000. Ndo dunia ikaona hatari inayoinyemelea. Ndo hapo wakaamua kukaa mezani. Marekani na Urusi kupitia UN wakaamua kupunguza matengenezo ya silaha za nyuklia. Wakaamua kuweka idadi ya vichwa vya nyuklia ambavyo zile nchi ambazo zimeshatengeneza silaha hizo zinaweza au zinaruhusiwa kumiliki. Basi wakazuia utengenezaji zaidi wa silaha za nyuklia na wakaweka namba ambayo Marekani, Urusi na nchi nyingine zinaruhusiwa kutengeneza na kumiliki kipindi hiki. Mpaka hivi sasa takwimu zinatofautiana kidogo kulingana na eneo husika. Inasemekana kuwa Urusi ina vichwa vya nyuklia 6,500 mpaka wakati huu tunapoongea, wakati Marekani ina vichwa vya nyuklia 5,500 pamoja na washirika wake. Jambo la kujua hapa, jambo la msingi ni kwamba Marekani ndo nchi pekee ambayo imewahi kutumia silaha za maangamizi za nyuklia vitani. Lakini pia wakati huo huo, Urusi ni nchi pekee iliyotengeneza bomu kubwa sana la nyuklia duniani. Bomu hilo linaitwa Tsar.
Taarifa hizi zimetoka mtandaoni kwenye mtandao wa Global Firepower pamoja na Firepower, mitandao inayojihusisha na ufuatiliaji wa silaha mbalimbali duniani na ufuatiliaji wa nguvu za kijeshi duniani na ufuatiliaji wa ni nani hasa mwenye nguvu zaidi za kijeshi duniani kwa silaha zote za angani, ardhini na mambo mengine mengi.